Yesu Kristo. Karibu nimuulize Padri Manyaka kama misa ya saa 7 inakuwa na watu hivi ama ni kwa sababu ya Jumatano ya Majivu, lakini ninajibu mwenyewe. Tunaanza kipindi rasmi cha Kwaresma kuanzia Jumatano hii ya Majivu, na ni kipindi maalum kwetu sisi kama Wakristo kwa sababu inatupa nafasi ya kuweza kujirudia, alivyosema tulivyosoma katika somo la kwanza. Joel anasema nirudieni. Kwa hivyo kipindi hiki ni cha kuweza kumrudia Mungu tukiwa na nafasi ya kutubu, nafasi ya kuwaza hata zaidi kuhusu mahusiano yetu na Mungu wetu. Ni kipindi pia cha kurekebisha. Ni kana kwamba kanisa inatupa mwanzo mpya, nafasi ya kuanza upya. Tutakapopakwa haya majivu, yanatuonesha kweli kwamba sisi ni binadamu tu. Sisi ni binadamu tu. Na inatupa nafasi basi ya kujiuliza, tukiwa binadamu tunaelekea wapi? Yote yanaisha tu na ya hapa duniani, ama tuna maisha mengine tunayoyatarajia? Kipindi chote hiki cha Kwaresma ni cha kutusaidia sisi kwanza kutambua ni wapi ambapo mwanadamu alimkosea Mungu, ni vipi mwanadamu alivyokosana na Mungu, na ni hatua zipi ambazo Mungu alizichukua ili kumrudisha binadamu kwake. Kwa hivyo ni kipindi pia cha kukumbuka. Unajaribu kurudi nyuma kuangalia, je, nimeishi vipi? Maisha yangu ni namna gani? Ninaendelea kushikilia imani yangu? Ninaendelea kushikilia ahadi zangu za ubatizo? Ama ni wapi ambapo nimelegea katika njia yangu ya imani? Na ndiyo sababu kanisa imetupa mambo matatu yaliyo ya muhimu sana kutafakari na kuyafanya katika kipindi hiki. Nayo kwanza ni sala. Ni kipindi maalum cha sala. Na sala inaleta uhusiano wetu na Mungu. Na kuna mtu alisema katika sala, we speak, God listens. And God speaks and we listen. Kwamba ni kipindi ambacho tunakuwa na mawasiliano na Mungu wetu. Sisi ni viumbe vyake. Na sisi anatupa nafasi kama baba yetu kujongea mbele zake kila wakati, kupata mawaidha yake, kupata baraka zake, kupokea na neema zake. Kwa hivyo tunapewa kipindi cha kusali. Na kama hauna kipindi, haujajipa kipindi hiki ama hujakuwa na muda wa kusali, basi siku hizi 40 tunapewa na kanisa tujizingatie katika maisha ya sala. Kwa sababu bila sala Kwaresma inakuwa sio kamili. So it's a moment that the church has given us to be keen in our prayer life, to concentrate in our prayer life, and to understand the importance of prayer life in our Christian life. Bila sala sisi ni wanyonge. Bila sala hatuwezi kuwa na mawasiliano bora na Mungu wetu. Jambo la pili katika kipindi hiki cha siku 40 ni kufunga. Na kufunga, tunaambiwa hata Yesu mwenyewe alifunga siku 40 nyikani. Na ndiyo sababu siku hizi 40 zina umuhimu sana kwetu kama Wakristo.
Kwa sababu ni kipindi cha kujaribiwa na ni kipindi pia cha kubadilika. Yesu alipotoka nyikani baada ya kujaribiwa na Ibilisi pale, alipotoka tu ameanza kujaribiwa na Ibilisi, lakini alionyesha ukakamavu wake na alionyesha nguvu alizozipokea baada ya kutoka pale katika ule mfungo, kwamba hakuanguka katika majaribio ya Ibilisi. Na hata sisi tuna majaribio mengi ambayo yanatukumba. Labda wakati mwingine kwa sababu ya kukosa nguvu za kiimani tunaanguka. Na labda tunaanguka kwa sababu hatujasali vya kutosha. Tunaanguka kwa sababu labda hatuna neema katika maisha yetu. Kwa hivyo ni mfungo, sio tu mfungo wa chakula, lakini pia ni kufunga vitu ambavyo labda vimetunyima nafasi ya kumpa Mungu nafasi iliyo yake katika maisha yetu. There are so many destructive things around us that do not give us an opportunity to concentrate and to even have that relationship with God. Kwa hivyo hii muda unaulizwa wewe ni kitu gani ambacho labda kimechukua nafasi kubwa katika maisha yako. Labda ni biashara yako, labda ni starehe zingine, labda ni mtandao. Ni kipi ambacho utaweza sasa kukiwacha kidogo na uweze kumpa Mungu na nafasi? Shetani tunapompa nafasi anaitumia, na mara nyingi labda tunampa nafasi nyingi zaidi kuliko tunapompa na Mungu nafasi. Kwa hivyo tumeambiwa kipindi hiki cha muda wa siku 40 ni kipindi cha kujaribiwa, tuonekane kama kweli tunaweza kustahimili mawimbi hayo ambayo mwovu analete katika maisha yetu. Kuna hadithi hii ya huyu msichana aliyependa sana kuogelea, na huyu msichana kila mara anaenda kuogelea, mama amegundua kwamba anaenda kuogelea kwa sababu nyumbani kwao ilikuwa karibu na mto, na mama amemwambia usiende kuogelea tena. Lakini msichana mara kwa mara anajificha, wakati mama hayupo anaenda anaogelea. Na mama alikuwa na njia ya kugundua kwamba alienda kuogelea. Basi siku moja amemuuliza, amemwambia sitaki tena kuona ukiogelea. Na msichana akamwambia, mama, kila mara najaribu, lakini mara nyingi nikifika pale karibu na maji nasikia huyu shetani ananizungumzia, ananiambia ingia kwenye maji. Basi na mama akamwambia, wewe haujui jinsi Kristo alivyotufundisha, anavyoleta majaribio kama hayo, umwambie enda nyuma yangu shetani. Ni mara ngapi tunasema enda nyuma yangu shetani? Siku nyingine basi amejipata tena, amepita karibu na mto, ameangalia maji, amesikia mvuto tena, ameenda ameogelea. Amerudi nyumbani, mama ameangalia uso umeparara kwa sababu alisahau kupaka mafuta. Akamuuliza, na leo tena uliogelea? Akamwambia, mama, pole, nilienda na nikapata mvuto huo na nikaingia nikaogelea. Mama akamwambia, na nilikuelezaje? Nilikuambia ukipata mvuto huo ambia huyo shetani, enda nyuma yangu shetani. Kamwambia mama, nilisema hivyo, na kumbe wakati alirudi nyuma yangu akanisukuma kwa maji. Basi ni mara ngapi sisi tunampa nafasi hiyo ya kuturudisha mahala ambapo hatustahili, mahali ambapo hatutakikani? Tunampa nafasi hiyo. Kipindi cha kufunga ni kipindi ambacho kinatufanya tuweze kutoka tukiwa na nguvu zaidi, ni ya kujinyima. Na unajua wakati unajinyima, tunaambiwa you create a self-control attitude, kwamba unaweza kusema la, unaweza kukataa vitu ambavyo vinaweza kukuelekeza katika njia mbaya. Kwa hivyo kipindi hiki ni pia kipindi cha kusema la kwa dhambi, ni kipindi cha kusema la Kwa vitu vingine ambavyo unaona havikuelekezi kwenye njia bora ya kutengeneza mahusiano bora na Mungu.